Sana TV.
يا إلهي نتوسل بالنبي خير الأنام، خير الأنام، رحلة فيها رحلنا للمقامات العظام، العظام.
ويلا يلا يلا mtume Maulana Mukhtari ni mtume, Maulana Mustafa ni mtume, Maulana Mukhtari ni mtume, Maulana Mujtaba ni mtume, Karimu Mukhtari ni mtume, Habibu Mustafa ni mtume.
هو الله، هو الله، هو الله، هو الله، هو الله، هو الله.
Ya Habibi, ya Habibi, Habibu tumawe, Mukhtari Molawe, Habibu tumawe, Rasuli tumawe, Habibu tumawe, Karimu Molawe, Rasuli tumawe, Karima Karima Molawe, Habibu tumawe, Karima Karima Molawe, Habibu tumawe, Karima Karima Molawe, Habibu tumawe, Karimu, Habibu mtume, Rasuli, Karimu mtume, Habibu, Karimu mtume, Habibu, Karimu mtume, Rasuli, Karimu. Ya Habibi, ya Allah, يلا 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 Allah mtume karima, Allah mtume rasuli, Allah mtume karima, Allah mtume rasuli, Allah mtume karima, Allah mtume habibu, Allah mtume karima, Allah mtume yalla, Allah mtume yalla, Allah mtume yalla, Allah mtume karimu, mtume rasuli, Allah mtume karimu, Allah mtume ya Allah, ya Allah, ya Habibi, يلا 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 كريم, يلا يلا حبيب, يلا يلا mtume, يلا يلا mtume كريم, يلا mtume رسول, يلا mtume كريم, يلا mtume حبيب, يلا mtume كريم, يلا mtume حبيب, يلا mtume كريم, يلا mtume الله الله حبيب, الله الله كريم, الله الله حبيب, الله الله كريم, الله حبيب, الله حبيب, الله كريم, كريم حبيب, الله الله كريم, الله الله حبيب, الله الله كريم, الله الله حبيب, الله الله كريم. يا الله يا الله يا حبيب مولوي، كريم تموي، رسول مولوي، كريم تموي، حبيب مولوي، كريم تموي، رسول مولوي، حبيب تموي، كريم مولوي، حبيب تموي، كريم كريم مولوي، رسول تموي، حبيب كريم مولوي، tumawe, habibu tumawe, habibu tumawe, karima karima tumawe, habibu tumawe. Yalla karima mtume rasuli, yalla karima mtume muhtari mtume, yalla karima mtume habibu, yalla karima mtume mujitaba mtume, karima muhtari, habibu mujitaba, karima muhtari, habibu mujitaba, karima muhtari, habibu mujitaba, karima muhtari, habibu mujitaba, muhtari Allah, mujitaba yalla, muhtari Allah, mujitaba yalla, muhtari Allah, mujitaba, habibu muhtari, karima mujitaba, habibu muhtari, karima mujitaba, karima muhtari, Karima Mujitaba, Habibu Mukhtari, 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 Karima Mujitaba, Karima Allah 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 ila ni wewe, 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 ila ni wewe Habibu, ila ni wewe, ila ni wewe Mukhtari, ila ni wewe, ila ni wewe Rasulina, ila ni wewe Mukhtari, ila ni wewe Rasulina, ila ni wewe Mukhtari, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe Habibu, ila ni wewe, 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 ila ni wewe Habibu, ila ni wewe, ila ni wewe Mukhtari, ila ni wewe, ila ni wewe Rasulina, ila ni wewe Mukhtari, ila ni wewe Rasulina, ila ni wewe Mukhtari, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe Habibu, ila ni wewe. Ila wajeleleza sina hali wala mali, ningelidzuru Madina, Madina mji mzuri wenye nuru na heshima. Yalla Allah karimu, Allah Allah karimu.
Tunaomba kutoa utaratibu, tunaomba tusikilizane kidogo, waumini Waislamu, viongozi, tunaomba kutoa utaratibu utakaotumika ambao pia hautokuwa bugdha kwa wale watendaji wa uwanja huu. Raha zote hizi tutaendelea kuzipata, lakini tunawaomba hivi sasa tusogee eneo la kule ambapo pale Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuja na kufanza dua tukiwa pamoja na mahujaji wengineo. Kwa hiyo ndugu zetu mliokuwa mkitupa raha, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa elimu zaidi. Kwa hiyo sote tusogee upande wa kule ili tuweze kumpokea kiongozi wetu na kufanya taratibu zile zote, lakini tuache nafasi kwa ajili ya wanahabari. Naomba tusikae kwenye milango ya wanapotokea. Naomba tusikae katika milango wanapotokea mahujaji. Naomba tuache milango, tuache nafasi. Kwa hiyo tunaomba sana. Namuona pale Al-Habib Mnema, yeye kashaingia, ameshashuka. Sheikh Mnema, tafadhali, naomba uje, naomba uje kwa sasa. Huyu ni miongoni mwa mahujaji waliosafiri na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Msisogee mbele, pokeeni dua kwanza. Dua tunahitaji.
Siri al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-futuha wal-munuha wal-rusuha wa tawbatan nasuha wa salah al-jasad wal-qalbi wal-ruh. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir alaina kull asir fataysiru al-asir lak asir. Ya Allah ya Karim taqabbal minna bi siri sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Karim taqabbal minna bi jabaruti sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Karim taqabbal minna bi siri sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, salimna wal muslimin, salimna wa ahli Tanzania, salimna ya Allah wa raisana ya Allah, taqabbal minna rabbal alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Naam, kabla hujaondoka Sheikh Mnema, tafadhali namna ulivyosafiri na mpaka sasa unarejea, unawaambia nini watu ambao pia bado wapo, lakini unaisemaje ibada hii ulioenda kuitekeleza?
Kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, ametupeleka salama, ameturejesha salama. Hilo ni la kwanza. Lakini pili ni kwamba ndugu zangu, ibada hii uwe kijana, vijana ninatoa mwito kwamba mjiandae mwende hija mapema, msiwe mwenda mmekongooka, hapana. Hili jingine. Na jingine, kwanza ni Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Ilivyokuwa nikisikia huko sivyo, yani ni raha, ni furaha, ni starehe, likiwa chini ya ndugu yetu mzee wetu al-alim al-alama ad-daraka al-fadil al-Sheikh al-Fadil Abu Bakar ibn Zubair. Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu autulishe umri wake, Mwenyezi Mungu ampe la kila kheri. Alisimamia vizuri na mambo yako vizuri alivyokwenda. Kwa hiyo mimi la kusema sina, kwa sababu ni furaha tu kwa baraza la BAKWATA. Mwenyezi Mungu alidumishe na alipe kheri. Jingine ni kuwatakia Waislamu wote kheri na kuitakia nchi yetu kheri na kuitakia nchi yetu amani na kumtakia mama yetu rais, Mungu amlinde, Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amuongoze na ampe umri wa kheri na ndugu zake wote wale ambao wanamsaidia katika jambo lake hili. Walkamalu lillah.
Tunakushukuru Sheikh Mnema, naamini haya ndiyo matunda ya watu wanakwenda hija. Kwanza ni dua, alafu wanayo maneno mazuri. Sasa naomba tumuite Kadhi wa Arusha, lakini ndiyo kiongozi aliyokuwa akiwaongoza mahujaji wetu usiku na mchana, kama ni umra, kama ni mengineyo, yeye anayo ya kusema. Karibu. Lakini dua ndio kinachohitajika sana.
بنية القبول وقضاء كل سؤل ومأمول وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا، وبنية تيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير، وتفريج الهموم والغموم جامعة شاملة لكل نية صالحة التي نواها عباد الله صالحون ونواها الحاضرون والغائبون إلى حضرة سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت يا إلهنا ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واهدنا سبل السلام، واجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب السلامة على بلدنا تنزانيا وعلى رئيسها ومعاونيها برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم لا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، ولا تفرق اللهم جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل مقبول ودعاء مستجابة يا رب العالمين. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا ولذوي الحقوق علينا. اللهم اغفر لنا ولهم، فإن مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من آمالنا، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم لا تجعل هذا آخر عهدنا إلى بيتك الحرام ولا إلى مسجد حبيبك وقبره برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم هؤلاء عبادك اجتمعوا لأجلنا، اللهم وفقهم للحج والعمرة برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kama mlivyotajiwa kwamba mimi ni kadhi wa mkoa wa Arusha, kwa jina naitwa Sheikh Rajabu Hassan Kiungiza. Kwa wale mnaotumia mitandao mnaliona hilo jina huko, na baadhi ya darasa zangu ukiingia YouTube utakuta pale, ukiandika Kiungiza utazikuta darasa za tafsiri ya Qur'ani na kadhalika, utazikuta humo. Ni kweli mimi ni kiongozi wa mahujaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya uongozi na usimamizi wa Mheshimiwa Mufti. Kiujumla mimi sitakiwi kusema lolote kuhusu hija ilikuwa vipi, kwa sababu mimi ni kiongozi. Na sababu nyingine ni kwamba lazima tuwe wa kweli tunapoandaa misafara sampuli namna hii, na hata nyinyi wenyewe mahujaji wa Tanzania ni mashahidi kwamba huwa baadhi ya Waislamu wanahofishwa kusafiri na BAKWATA, wanahofishwa, wanatiwa woga usiokuwa na sababu. Sasa mimi nikiwa kama kiongozi tena wa BAKWATA nikielezea mazuri ya BAKWATA itakuwa kama vile ninajifagilia mwenyewe na kuifagilia taasisi ambayo mimi ni sehemu ya uongozi wa taasisi hiyo. Ni vizuri kama tulivyomsikia Sheikh Mnyema hapa, Sheikh Mnyema kutoka Tanga ambaye amehiji kupitia BAKWATA alivyosema, kwa sababu yeye anayaeleza yale aliyoyaona kutoka kwetu. Sasa nyinyi ndio mtapima yale mnayoyasikia na watakaoeleza mashahidi wenyewe waliosafiri na sisi, basi ingekuwa vizuri zaidi kuliko mimi nikisema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hapa chakula chetu tulichokipata sana ni dua. Imam Mwita, tafadhali njoo tuombe dua kabla Jamali Hashim naye hajaomba dua. Ni dua tu.
بنية القبول الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وسعة في أموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم افتح لنا أبواب الجنة وافتح لنا أبواب الرزق ويسر لنا كل عسير وسهل لنا كل ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تامة على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الوظائف، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا صريخ المستصرخين، يا غياث المستغيثين، يا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، حسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mola wetu mtukufu, tunakuomba, tupo katika masiku haya yaliyokuwa matukufu ya mfungo wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu, sisi sote tumekuja kupokelewa na ndugu zetu kutoka hija hapa, tumetoka hija. Mwenyezi Mungu, kama ulivyotughufiria sisi madhambi, basi na hao wote walikopo hapa waghufirie madhambi. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na shida yake hapa leo iondoke. Mwenyezi Mungu, wewe ni mbora kuondoa shida za watu, na mimi nakuomba kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waondolee watu wote shida zao, waghufirie madhambi yao, na mwakani wote waende Maka. Mwenyezi Mungu, aliyekosa mume apate mume, na aliyekuwa na mke mmoja apate mke wa pili, na watatu.
Na wanne. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya. Mwenyezi Mungu izidishie nchi yetu amani yake na utulivu wake. Mpe hekima na busara rais wetu. Mwenyezi Mungu muondoshee hasadi, muondoshee mabalaa rais wetu na wale wasaidizi wake, na mufti wetu. Mwenyezi Mungu mpe hekima na busara, mpe afya, muongezee umri mrefu, azidi kutulea. Mwenyezi Mungu na wasaidizi wake wote wa BAKWATA wote awalee, pamoja na taasisi zote za Kiislamu ziwapeleka watu hija. Mwenyezi Mungu tunakuomba zilinde taasisi hizi, ziwapelekee watu hija kila mwaka kwa ufanisi mkubwa na kwa nguvu kubwa. Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Na kina mama pia Mwenyezi Mungu ape nguvu, wanafanya kazi ya dini hivi kwa hali ngumu, lakini wanajitahidi. Mwenyezi Mungu, hebu watizame kwa jicho la huruma mama zetu hawa wanaishika dini yako. Hawajiwakuta wanajitahidi kuanzia mkoa mpaka taifa mpaka wilaya. Hawa wote Mwenyezi Mungu kuanzia leo, hebu wape badali, hebu watengenezee mambo yao yawe mazuri, waonekane kwamba kweli wameshika dini yako. Wewe Mwenyezi Mungu huwezi kumwangusha mtu aliyeshika dini yako. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu tujalie kheri watu wote waliokusanyika hapa, lakini kikubwa tunaiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu, ajalie Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila la heri na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu wote waliokusanyika hapa kwa mahaba na mapenzi ya kuwasubiri mahujaji, wape kila la heri. Kila mmoja na matatizo yake aliyokusanyika hapa. Mwenyezi Mungu waondolee matatizo yao na wape heri na wape baraka na mahitaji ambayo wanayataka katika nafsi zao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Inshallah bado tunaendelea.
Hija ni wito, tunawaombeeni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hawaite kila Muislamu, tumewaombea sana, mwende mkaikanyage ile ardhi tukufu tulipofika. Tumeenda kwa mtume wetu Muhammad kumsalimia, tumeenda mbele ya Kaaba, tumefurahi sana kwa kweli. Tulikuwa hatujui kwenye ndoto tumeona mbingu, tunakwenda kukanyaga ile ardhi tukufu. Kwa hakika uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekanyaga ile ardhi ya Mtume Muhammad. Tunaombeni dua, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Nawaombea wenye Mungu awajalie
Mwambie mic hapo, sogeza mic.
waweze kuikanyaga ile ardhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ndugu zangu Waislamu, mimi naitwa Nusrat binti Mahmudu kutoka mkoa wa Kagera. Nawaambia hivi, karibuni sana mwende hija. Na mtu anayeenda hija hasikudanganya, naweza kuhadisia. Wote tulioko hapa tuna kitendo. Mimi dua yangu na waiteni watoto wangu, wajukuu zangu, ndugu zangu, karibuni Maka. Pili, naiombea BAKWATA. Hii BAKWATA kuna maneno mnayasikia, mnisame basi, lakini BAKWATA imetuendo vizuri, unaugua inakugusa, unalala inakulaza. Naombeni mje mwende na shirika la BAKWATA. Karibuni, asante. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Maisha.
Shekhe wa wilaya ya Ubungo, Simba wa Ubungo, umetoka hija, umma huu unasubiri dua yako kabla ya mufti. Karibu sana.
Al-Fatiha.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Rabbi, tunakuomba kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote waliohudhuria hapa ni waumini ya Rabbi na ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu, wape hija na umra ya Rabbi, waende wakaone maajabu ya Uislamu ulikoanzia ya Rabbi, kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tujalie pia tupendane, sisi sote ni ndugu, kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, muhimu cha muhimu, sogea huku, naomba usogee huku. Tunaomba njia sasa, tumesema kabla, tunaomba njia kwa ajili ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tusogee nyuma, nafasi bado ni kubwa kule nyuma. Tusogee nyuma kabla hujasukumwa, hebu sogea nyuma kidogo. Sheikh Jamali, vile vikosi.
Nawashukuru kwa mapokezi mazuri makubwa yanayothamini mahujaji waliokwenda kuhiji na yanayothamini vile vile kiongozi wenu, na kwa kule kurudi salama na kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tufuata tufanye dua ambayo yote itakuwa ina kila mmoja atie nia yake na dhamiri yake aihudhurishe moyoni mwake kwa dua hii ambayo nitaiomba hapa kwa niaba ya mahujaji wote wa Tanzania nzima ambao leo wamehudhuria hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin. Allahumma sahhil lana min al-khairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, ambaye kwa ulimi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba mwenye kuvaana na amali ya hija anampa ofa ya siku 40 akimwomba Mungu dua yake inaitikiwa. Mwenyezi Mungu wakidhie haja zao waliokuja kutupokea wote. Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao wote waliokuja kutupokea na Waislamu wote kwa ujumla, na itengeneze nchi yetu ya Rabbal Alamin, na utupe baraka katika shughuli zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika nyadhifa zetu na katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu yote yajalie yawe na kheri, na kila mmoja mwenye jambo lake mpe ile jambo lake. Mwenye haja Mwenyezi Mungu mpe haja yake, mwenye maombi Mwenyezi Mungu muitikie maombi yake, aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu mponeshe, mwenye mambo mazito Mwenyezi Mungu yafanye kuwa mepesi, na tustiri aibu zetu vile vile. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, tuna haja ya amani kuendelea katika nchi yetu, na tuna kiu kubwa na ari kubwa ya amani kuwepo katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, idumishe amani ya nchi yetu, na jaalie nchi yetu iwe na baraka na masikilizano na maelewano na kheri tele ya Rabbal Alamin. Lakini tunakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, vile vile muhifadhi na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote pamoja na serikali anayoiongoza kwa maslaha ya taifa letu. Mwenyezi Mungu tulinde kwa ulinzi unaojua wewe, tunusuru kama ulivyowanusuru mitume yako, na tuhifadhi kama ulivyohifadhi Qur'ani, ikawa ni kitabu la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, hakiwezi kuharibika kitabu hiki mpaka siku ya Kiyama. Basi kwa hifadhi hiyo Mwenyezi Mungu na sisi tuhifadhi, lakini mfiche Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote kama ulivyoificha roho katika mwili haionekani. Na Mwenyezi Mungu muimarishe na uimarishe nchi yetu vile vile kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo, na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka, na wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka katika biashara zao, na viongozi wote ambao wanatuongoza Mwenyezi Mungu wape baraka katika uongozi wao, na sisi watu wa dini Mwenyezi Mungu tupe nguvu na taufiki ya kuweza kusimama vizuri.
Nzuri kwa ajili ya kunusuru dini yako na kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama makhalifa wa watu wako. Na Mwenyezi Mungu ndio muweza juu ya kila kitu, lakini ndio mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah, naomba sote tuingie kwenye magari, sote tuingie kwenye magari, na wale madereva tafadhali kaeni katika maeneo yenu sahihi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti apate kuondoka sasa.
Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah. Nimepewa nafasi ya kukukaribisha katika nchi yako ya Tanzania, lakini hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote nikwambie kwanza karibu sana na pole kwa safari, lakini pia hongera kwa kuwafikishwa wewe pamoja na mahujaji wengine wote kutekeleza ibada ya haji ya mwaka 1447. Ni matarajio yetu umerudi salama na yale ambayo yote uliyakusudia wewe na mahujaji wengine yamekamilika kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu kwanza amemridhi, lakini pia nanyi mmepata kheri na thawabu nyingi tu. Kwa kuwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hija iliyotekelezwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Tuna hakika tuna mwana wa pepo mbele yetu, wewe na wenzio. Kwa maana hiyo sisi tunachukua fursa hii kukuomba, kukushika miguu kabla ya zile siku 40 alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, upate kutuombea Watanzania wote, Waislamu wote na wana Dar es Salaam, na hususan ambao sisi tulikuwepo hapa. Kwa maneno haya ni kuombe sasa nikupe kipaza sauti hichi kwa niaba ya BAKWATA Dar es Salaam, chukue nafasi hii. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutangulize dua kwanza, alafu tasema maneno mawili tu matatu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya salamu sallimna wal muslimin wa ya salamu sallimna wal muslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, kila mmoja katika ndugu zetu waliokuja kutupokea, waliopo hapa na walioko majumbani, Mwenyezi Mungu wakidhie haja zao, waondoshee makero yao, waondoshee shida zao, wape baraka katika kazi zao, kazi zao za biashara, kazi zao za makulima, kazi zao za kuajiriwa. Kila anayefanya jambo Mwenyezi Mungu lifanye jambo liwe jepesi, waondoshee uzito katika mambo yao, lakini waondoshee dhiki katika mambo yao, ufanye kila jambo liwe jepesi kwao. Mwenyezi Mungu aruzuku riziki iliyokuwa ya halali, isiyokuwa na taabu katika kuitafuta, lakini isiyokuwa na shida katika kuitoa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kuwahifadhi na kuwalinda kama ulivyohifadhi Qur'ani, kitabu chako kitukufu. Twakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, jambo muhimu na adimu, jambo la amani katika nchi yetu. Fanya amani iwe ni ya kudumu katika nchi yetu. Jalia baraka katika nchi yetu. Warudishe maadui wanaoikusudia vibaya nchi yetu, lakini mhifadhi na kumlinda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, ili nchi yetu iwe na baraka, iwe na mapatano na tuweze kufanya mambo ya maendeleo yenye maslaha ya taifa letu. Mwenyezi Mungu utie nguvu Uislamu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu utie nguvu Uislamu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu utie nguvu Uislamu katika nchi yetu. Anaokusudia kwa ubaya ya Allah ya Rabbal Alamin, rudisha vitimbi vyake na hila zake juu ya mabega yake. Na Mwenyezi Mungu Uislamu uulinde kama ulivyolinda wa wenzetu waliotangulia huko nyuma. Na wajalie viongozi wote tulionao wa dini na haswa viongozi wetu wa mikoa, viongozi wa wilaya, kata na misikitini, na mashekhe wote na ulama wote kwa ujumla na taasisi zote kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu zipe baraka waweze kuwa na mafanikio makubwa. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Wanazuoni wametufundisha dua na nyiradi mbalimbali, kila siku ina uradi wake, lakini makusudio ni kutaka kufanya watu wawe na wepesi katika kuendesha dini yako. Tulinde, tuhifadhi, tufiche na maisha ya maadui. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, tuimarishe kama ulivyoimarisha mbingu, kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo. Tunakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, asiyekuwa na kazi mpe kazi, asiyekuwa na uwezo wa kufanya biashara mfanye awe na uwezo wa kufanya biashara, ambaye biashara yake imedoda Mwenyezi Mungu ifanye iwe na mafanikio makubwa na faida kubwa ya Allah ya Rabbal Alamin. Ambaye akifanya ukulima na haribikiwa, Mwenyezi Mungu mtengenezee makulima yake, na viongozi wanyooshe wewe katika njia iliyonyooka waweze kutuongoza vizuri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu lifanikishe baraza letu la Waislamu BAKWATA liweze kwenda vizuri, na hasatan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika chaguzi zetu. Mwenyezi Mungu jalie uchaguzi upite vizuri, uwe na baraka, tupate viongozi wazuri watakaoweza kuliongoza baraza katika ile njia unayoitaka wewe kwa maslahi ya Waislamu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wakina mama hawa wajalie mambo yao wanayo mengi, hawawezi kuyataja yote, lakini wananuilia, basi Mwenyezi Mungu wakidhie haja zao. Wasiokuwa na watoto wape watoto, wasiokuwa na waume wajalie wapate waume wa kheri, na wape baraka tele katika shughuli zao mbalimbali, wawe na mafanikio makubwa ya Allah ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa niaba ya mahujaji wote tuliohiji kutoka Tanzania, Mwenyezi Mungu jalia na uikubali dua yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Umemuitikia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umemuitikia mitume yako mbalimbali, Nabiullahi Ayub, umemuitikia Nabiullahi Yunus, umemuitikia Nabiullahi Ibrahim na mitume yote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu umeitikia dua zao, na sisi tuingize katika kivuli hicho. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ni washukuru, na itakuwa si vizuri kutokuwashukuru viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, taifa na mkoa na wilaya, kata na misikiti, kwa kuandaa maandalizi haya ambayo yalikuwa chini ya Sheikh Ali Ngeruko, ambaye kwamba nilimwachia kama kaimu, na katibu mkuu Nuhu Jabir Mruma na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wenye viti, makatibu wa wilaya mbalimbali na mashekhe wa wilaya zote tano, wote kwa ujumla wao, pamoja na ulama kina Sheikh Ali Mkaugore hawa na wenzake wote. Simtaji Mataka kwa sababu Mataka tulikuwa naye Maka, lakini pia ameyakuta na akaja kushirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapokezi yanakuwa ya aina hii. Mwenyezi Mungu awapambe kama mlivyoipamba hali hii ya baraza na mapokezi haya, na Mwenyezi Mungu na yeye awapambe. Umetufurahisha na Mwenyezi Mungu awafurahishe inshallah. Na Nalotaka kulizungumza kwa ufupi ni kwamba taratibu za mwaka huu, baada ya watu kumaliza hija tu, Wizara ya Hija kule Maka au Saudia imetangaza hija kwamba imeanza hija ya mwakani, mwaka 1448 imeshaanza rasmi na imeshafunguliwa rasmi. Kwa hiyo mipango ya hija yote kwa wale wenye kutaka kwenda hija, biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu atupe uwezo na wawezeshe Waislamu wanaweza kwenda hija waende hija, basi wajiandae na maandalizi, kwa sababu tayari mambo yameshafunguliwa. Lakini jingine, utaratibu ni ule ule wa kwamba watu wafanye haraka na wepesi wa kujiandikisha kabla ya kufika siku ya mwisho katika mwezi wa Shaabani, ili kuepuka kero na kuepuka kutokwenda na kanuni na utaratibu wa serikali ya Saudi Arabia. Nyingine ni taarifa tu kwamba hija ilikuwa nzuri mwaka huu, walillahi alhamd. Hakukuwa na taabu ya aina yoyote. Taabu ni ile mtu kuamka na kufanya ibada, taabu zile za kuabudu na za kutekeleza ibada ile ya hija. Lakini hija yenyewe kama hija ilikuwa nzuri sana mwaka huu na ilikuwa na mafanikio makubwa. Hakukuwa na taabu katika magari, magari yalikuja kwa wakati, watu wamekwenda Mina kwa wakati, watu wamefanya amali ya hija kwa wakati, wametoka Mina watu kwenda Arafa kwa wakati, wametoka Arafa kwenda Muzdalifa kwa wakati, wametoka Mina baada ya ayamu tashriq, na sisi tutachukua zile mbili kurudi Maka kwa amani. Na watu wameendelea katika msikiti wa Maka kufanya ibada zao kwa amani pasi na matatizo ya aina yoyote ukilinganisha na miaka mingine ya nyuma. Lakini kadhalika ziara ya kumzuru bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina pia ilikwenda vizuri. Kama mnavyojua, nyumba inayofikia Madina nyumba nzuri zaidi kuliko hata ya Maka, ni hoteli nzuri sana, Funduq Wardati Saada, ndio watu wamefikia pale. Vyakula vipo, matunda yapo, maji yapo, kila kitu kipo. Mashahidi Darweshi usimama wa beba, toa salamu. Unaona alivong'ara yule Darweshi. Darweshi wetu wa Lindi huko, tumekuwa naye ametusaidia sana. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Kwa ufupi, ilikuwa mna hamu ya kutaka kujua hija imekwendaje. Hija imekwenda smoothly, wanasema Waingereza. Haikuwa na taabu ya aina yote. Ilikuwa nzuri sana, nyepesi. Na baadaye kule Madina tulikuwa na Sheikh Mataka kishaulizana mambo mbalimbali, na nadhani inshallah na nyinyi huku mambo yamekwenda vizuri. Maana alama ya uzuri ni mapokezi haya. Hii ndio alama ya uzuri. Inshallah, baada ya kuzungumza hayo machache, nimwachie Mheshimiwa Katibu Mkuu aendelee na ratiba na tuambie kuna nini baada ya hapa. Billahi tawfiq, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuzingatia yale ambayo ulikuwa unazungumza kwamba tulikuwa na sisi huku tunafuatilia yale yote yaliyokuwa yanaendelea katika miji mitukufu ile ya Maka na Madina. Katika bango letu nyuma yako hapo kuna yale ambayo wewe uliyahimiza ukiwa kule Mina. Kwa hiyo tunalo azimio la Mina ambalo linasomeka hapo, ambalo tulikuona ukizungumza kwamba Waislamu tuchangamkie fursa ya kumiliki ardhi kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo tuliona kauli mbiu yetu leo ya kupokea ni azimio la Mina ambalo linasomeka hapo, na ni ujumbe mmoja mzuri sana ambao tunatarajia kila hija inayoenda ukirudi tutoke na jambo moja ambalo ndilo mkazo katika wakati huo na litupe nafasi ya kutengeneza maendeleo katika Uislamu. Kwa hiyo tunashukuru, na kama ulivyozungumza kwamba kuna kutupa na sisi unadondosha tunaokota. Kwa hilo tumeliokota na viongozi wa mikoa pamoja na wengine wote wamelibeba hilo kama jambo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Baada ya hayo ni kwamba tumeandaa riziki kidogo, chakula kipo, Kwa hiyo tungeomba watu wote tubakie hapa, tupewe utaratibu wa kwenda kula, lakini wakati wanaondoka viongozi wetu, sisi tubakie hapa, tutapewa utaratibu mwingine. Kwa hiyo niwaombe viongozi meza kuu tutoke hapa pamoja na mstari wa mbele huu na unaofuata hapo, tumfuate naibu katibu mkuu, atatuelekeza mahali pa kukaa, lakini wengine tutaendelea kupewa utaratibu ambao tutakaotumia wa chakula. Na tunawashukuru sana kwa kuhudhuria, na tunaomba tena tunapowaita katika jambo lingine mkaribie. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.